هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادئا.
Ni Waislamu au ni maimamia? Ni Waislamu au ni Ithna Sharia? Ni Waislamu au ni 12? Akisha kuwa 12 huwa Muislamu, tuseme basi wangawa ni 12 lakini ni Waislamu. Na wakiwa waweza kuwa Ithna Sharia na wakawa Waislamu. Misingi ya mtu kuwa Muislamu pamoja na uimamia wake ni nini? Ni mambo gani yenye kumtoa mtu au yenye kuwatoa watu katika Uislamu? Je, wanayo mambo hayo wapate kuambiwa si Waislamu? Hili ndilo tunalolialiji leo, na ikiwa sikusahau kwa taa simuoni vizuri, ule mwenye kofia pale jana aliniuliza suala hili, nikamwambia kuna mwenyewe atakuja kujibu, lakini labda yeye alikuwa akipenda nilijibu mimi. Basi kwa bahati mimi ndiye niliyekuwa nimekaa hapa kwa ajili ya suala hilo. Hawa jamaa kweli ni Mashia, lakini ni Waislamu? Si Waislamu? Mtu huwaje Muislamu mpaka wao wawe hawafai kuwa Waislamu? Mtu hawi Muislamu vipi mpaka wao wawe wako vile ndipo wakawa si Waislamu, kulingana na tabia ya dini yao? Moja kwa moja bila ya kuchafuna maneno, hawa jamaa sisi na wao hatukutani kwa lolote. Sisi hatukutani kwa dini zetu. Dini yetu na dini yao ni lakum dinukum waliya dini. Wala sikuyasema mimi kwamba dini yao ni mbali na dini yetu. Haya wameyasema wao wenyewe kupitia kwa wanavyuoni wao. Dini yangu mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, dini yetu yaitwa Uislamu, Al-Islamu, ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisema ya kwamba inna dina inda Allahi al-Islamu, ile ambayo Mwenyezi Mungu amesema waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu, ndio dini yangu mimi na wewe. Hawa dini yao ni Ushia, ni Imamia, ni Ithna Sharia, ni 12, ni kubeheneka, ndio dini yao. Kwa hivyo sisi na hawa hatukutani kwenye dini moja. Muhammad Hussein Ali Kashif al-Ghita katika kitabu chake Aslu Shia, kwenye faslu ya Aslu Tashayui, asli ya mtu kuwa mshia, asli ya ushia ni nini? Ameandika akisema asli ya mti wa ushia Aliyeupanda na akautunza ni Mtume mwenyewe, akautaahad jamban ila jambin ila lislami, akautunza, akauangalia, akaukuza mti wa ushia ubavu kwa ubavu na Uislamu. Mimi nikisema yule bwana pale na yule bwana wamekaa ubavu kwa ubavu, huwa sitaji kitu kimoja, nataja vitu viwili ambavyo viko pamoja. Asili ya mti huu alioupanda ni Mtume, na akaulea na akautunza jamban ila jambin ila Islam. Ikiwa uko ushia na Uislamu kulingana na maneno ya huyu bwana, huwa hapo tumepata dini ngapi sisi? Ummat al-Islam, I am speaking to your minds, not your hearts. Si hawa zenu, nazungumza na akili zenu. Mtu akisema hizi vitu viwili viliinukia pamoja ubavu kwa ubavu, huwa untaja kitu kimoja au viwili mbalimbali. Tukitoka kwenye dini iitwayo dini, tushapata ya kwamba dini ni mbili, Uislamu na Ushia, kwa maneno ya Ali Kashif al-Ghita, dini ni mbili, dini yangu ni mbali, kwa hivyo mimi ni Muislamu kwa kuwa dini yangu ni Uislamu, na huyo aitwao hivyo naye vile vile ana dini yake yaitwa Ushia. Kwani ni tofauti vipi? Zote mmoja, zote ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini yao henda mbali zaidi, wenda wa anna aliyan waliyullah.
Say أشهد.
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 أن لا إله.
أن لا إله.
إلا الله.
إلا الله.
أشهد.
أشهد.
أن محمدا.
أن محمدا.
رسول الله.
رسول الله.
أشهد.
أشهد.
أن عليا.
أن عليا.
ولي الله.
ولي الله.
أشهد.
أشهد.
أن فاطمة.
أن
فاطمة.
فاطمة.
سيدة.
سيدة.
نساء.
نساء.
العالمين.
العالمين.
أشهد.
أشهد.
أن.
أن.
الحسن.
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 ولي الله.
ولي الله.
أشهد.
أشهد.
أن.
أن.
الحسين.
الحسين.
ولي الله.
ولي الله.
أشهد.
أشهد.
أن.
أن.
علي.
علي.
السجاد.
السجاد.
ولي الله.
ولي الله.
أشهد.
أشهد.
أن.
أن.
محمد.
محمد.
الباقر.
الباقر.
ولي الله.
ولي الله.
أشهد.
أشهد.
أن.
أن.
جعفر.
جعفر.
الصادق.
الصادق.
ولي الله.
ولي الله.
أشهد.
أشهد.
أن.
أن.
موسى.
موسى.
الكاظم.
الكاظم.
ولي الله.
ولي الله.
أشهد.
أشهد.
أن.
أن.
علي.
علي.
الرضا.
الرضا.
ولي الله.
ولي الله.
أشهد.
أشهد.
أن.
أن.
محمد.
محمد.
الجواد.
الجواد.
ولي الله.
ولي الله.
أشهد.
أشهد.
أن.
أن.
علي.
علي.
الهادي.
الهادي.
ولي الله.
ولي الله.
أشهد.
أشهد.
أن.
أن.
الحسن.
الحسن.
العسكري.
العسكري.
ولي الله.
ولي الله.
أشهد.
أشهد.
أن.
أن.
الحجة.
الحجة.
المهدي.
المهدي.
ولي الله.
ولي الله.
Congratulations.
اللهم صل على
Hujjatullahi. Shahada yao haikomi hapo tu, na heri uwate hii shahada kuliko kuwata imamu huja kuliko kuwata yake. Ukiwa wewe kupiga shahada ya pili wa anna Muhammad Rasulullah si makubwa mno, lakini ukitoukubali uimamu wa Ali na watoto wake, basi wewe uovu wako hautabibiki. Kwa hivyo kwanza tushike hapo hizi dini mbili mbalimbali, tueleana? Haya, tutoke hapo. Lakini shekhe, Mtume amesema man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana, mwenye kuswali swala yetu akaelekea kibula chetu akala kitindwa chetu, basi huyo ni Muislamu. Na hawa bwana kibula chao ni hiki chetu, swala yao ni hii yetu, kula tunavyovitinda sisi hula na wao sawa sawa. Yatakiwa hayo, yatakiwa swala iwe ni yetu pamoja. Je, yatakiwa kibula kiwe ni chetu pamoja? Je, yatakiwa tuwe twala pamoja? Ni mambo haya yote yatakiwa. Ikiwa haya yote ni mambo yatakiwa, tuende katika swalatana, swala yetu. Je, sisi na hawa twaswali swala moja? Mtume asema swalatana, swala yetu, swali hawa swala yetu. Sisi tuna ulazima wa kuswali vipindi vitano na kila kipindi tuswali kwa wakati wake. Hawa sijui zile details, maanake ya hapa hamu mangine na ya kule Irani mangine. Ukiswali we mara mbili na kwambia bilghuduwi wala aswali, swala ni asubuhi na jioni tu, zikusanye uzipige. Sisi twasema alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ni faradhi zilizowekewa wakati. Wao waweza kuchelewesha uswali utakavyo, kwanza fanya biashara yako, kisha taangalia nayo mengine. Vipindi bora we upate asubuhi upate na jioni tu. Hiyo swalatana ni swala yetu hiyo. Sisi tumepokea, sisi ahli sunnati wal jamaa tumepokea hadithi ya Mtume ambayo wapokezi waliipokea kwa Ali ibn Abi Talib, na hadithi hii mapokezi yake yametajwa na mwenye tafsiri ambayo kwamba ni ya Tabatabai iliyotoka Irani, wakaawanywa wema kwa waovu, na wakatuletea kwa shangwe tafsiri yenyewe, kwa sababu ina ushia wa kuzimuliwa ambao una madhara mno. Kuna ushia wa Irani yuko kule kule Irani na Iraq, kuna na ushia wa exportation ule kuletwa kama Lamu na Mombasa, ule mbali, ule for exportation only, yale haswa mambo haswa ya watu mji kuipaka mavi ya maimamu ule hauwetwi huko, kula mavi ya imamu, kunywa mikojo ya imamu, ushia ule hauletwi huko. Sasa kwenye kitabu hiki ambacho kwamba kinaitwa Tafsirul Mizan, huyu ameileta ile hadithi ya Saidina Ali, sema khamsu salawat. Kisha Ali ameipokea hadithi tena hii ya kuzifasili hizi swala na kuzisifu kulingana na mapokezi ya mwenye Tafsirul Mizan, asema Imamu Ali amepokea kwa Mtume akimwambia, awaraaitum, mwaonaje lau kana bibabi ahadin nahrun yaghtasilu fihi khamsa maratin fil yawmi aw yabqa lahu daranun. Mwaonaje lau kama mtu mlangoni kwake kungekuwa kuna mto yuwaoga mara tano, aweza kubakiliwa na uchafu? Imepokewa hii katika Tafsirul Mizan, swala tano mbalimbali, huku swala za hawa Ithna Asharia, Imamia, Kiosia ni tofauti tofauti kabisa, yao mbali. Ile ile swala yenyewe sisi hufungua swala, baada ya kuifungua swala kisha tukimaliza tukaimaliza swala, naftatihu salata thumma nakhtatimuha. Wao si hivyo, hufungua swala kisha huivunda ile swala. Sisi huswali mwisho tukasema wa min fitnati mahya wal mamati wa min fitnati almasihi dajjal, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, muftatahatun bitakbiri wa muftatamatun bitaslim. Hawa si hivyo, hawa huivunda ile swala mwisho, ubika makonde mapajani, maanake ukifanya haraka chatu swala itavundika. Basi
سبحان ربي العظيم وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر.
nini, mbona wafanya hivyo? Ndio naivunda swala sasa. Sisi hatukuambiwa kuivunda, tumeambiwa kumaliza. Basi he, swala yetu ni kama swala yao. Man salla salatana, swala yetu na wao swala moja. Wastaqbala qiblatana, kibla chetu ni Alkaaba sisi, chenu pia ni Alkaaba. Sisi sababu ya Alkaaba kuwa ni kibula bora, ni kibula chetu kwamba ni maelekeo bora kuliko maelekeo ya mtu ya mahala popote, khairu buqatin ala dhahri al-ardh. Je, kwenu Alkaaba nayo kwenu nyinyi nayo ni bora kuliko mahala popote? Nyinyi muna mahala huitwa Karbun wa Balau, Karibala, sijui Karibala Tulubari. Sasa hapo kwenu mbora kuliko Maka nyinyi. Mwenye kwenda kuzuru kaburi ya Abi Abdillahi kule una thawabu kadhaa, una thawabu kadhaa, una thawabu kadhaa. Je, muna kiblatana nyinyi? Tuko mbalimbali, hatushikani. Dhabihatana peke yake haitoshi, kwa sababu sisi hula vyakula vya Mayahudi.
Tumehalalishiwa pia sisi kula vyakula vya Mayahudi. Wa taamu alladhina utul kitaba hillun lakum. Hili liko loose kidogo, lakini tuangalie haya sasa. Lakini kuna hadithi nyingine very strong, hii yatushika sisi, yatufunga hii hadithi hii, tutairuka vipi hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Muislamu ni kullu man qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Utasemaje kuhusu hadithi hii? Mtume amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah miftahul janna, ni ufunguo wa peponi. Na hawa husema ndugu zetu hawa Waislamu wenzetu hawa husema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, utawatoaje katika Uislamu na upiga shahada? La ilaha illa Allah ni ufunguo, eh? Mwajua ufunguo nyinyi au mwausikia tu? Ufunguo mwaujua? Ufunguo ni nini? What is the key? Ma maana al-miftah? Ufunguo ni object ambayo hufunguliwa milango. Kila ufunguo una meno na kila ufunguo una meno yake, na kila ufunguo hufungua kufuli yake. Na ikiwa ufunguo huu ni ufunguo kufungulia milango ya pepo, lazima ule ufunguo una meno yake. Meno ya la ilaha illa Allah nyinyi mmeyavunda, ufunguo huo haufungui. Na mimi kwenye msururu wa mazungumzo haya nataka kueleza baadhi ya mifano ya kuuvunda meno ufunguo huu. Mwanadamu akisha kutia kuziba masikio yake akaziba na akili yake, basi huwa taabu kuelewa. Huwa amekuja na zile ambazo kwa Kiingereza huitwa prejudices au kwa Kiarabu huitwa tihkimatun kwa lugha ya kuundwa, au kwa lugha ya tarjama huitwa ahkamu musabbaqa. Tangu ukija wewe, tangu ukikaa kunisikia maneno haya, ukiwa hapa msikitini au ukiwa nje, una yako ulionayo ya tangu mbele yamekukalia kitwani, hutaki mengine. Sasa mtu naondoshe hizi ahkamu musabaka, aondoshe hizi tihkimati, aondoshe hizi prejudices, ayasikie haya na ayagawanye. Dini nini? Mkufanyaje dini? Mkumfanyia nani? Asili ya dini ni nini? Ndimi mwanadamu au asili ya dini ni Mungu? Ahla alkhair ya ummata Muhammad, asili ya dini ndimi mwanadamu au ni Mungu? Au sivyo? Yatoka kwa Mungu, imekuja kwetu kwa masilahi yetu. Wallahu ghaniyun anil alamin, lakini khalaqa aljinna wal insa liya'budun wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kitu cha kwanza ukitaja dini, kinachofaa kukusimamia nini? Ni Mungu, ndivyo sivyo? Taja dini wewe kitu cha kwanza. Sasa ikiwa watu ni wamoja kwenye dini moja, waambiwa, wataka kuambiwa, wapenda kuambiwa, hawawezi kustahamili ila waambiwe kwamba wao ni watu wa dini moja. La kwanza wa kuwa nalo watu hawa ni wawe na Mungu mmoja, ndivyo sivyo? Sasa ask yourself this question calmly, kwa taratibu jiulize suala hili: Mungu wetu na Mungu wa hawa Mashia Ni mmoja. Twamwabudu Mungu mmoja sisi. Mungu wetu sisi ni yule asifiwaye katika qul huwallahu ahadun Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mungu wetu ni huyu ahadun, ni mmoja tu. Usiniulize hii tu umeipata wapi? Nimeipata kwenye hiyo tanwini. Katika Kiswahili hakuna tanwini. Qul huwallahu ahad, sema wewe Mungu ni mmoja tu. Allahu samadu, yeye peke yake ndiye mwenye kusudiwa kwa haja zote. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu, wala hakukuwa ni wake yeye kufuwan, mfano ahadun, mtu yoyote. Mungu wetu sharti awe hivi. Na wewe ukija ukitaka kuniambia nami Mungu wangu ni kama huo wako, sharti wako awe ni huyu. Sasa je, Mungu wa hawa ni huyu? Twende katika kitabu cha Abdul Hussein al-Amin an-Najafi aliyekufa mwaka wa 13 na 92, juzi juzi, mtu mpya mpya huyu. Huyu katika kitabu chake ambacho amekiandika kumjibu Ibn Hazmi al-Andalusi kwa masala ya kusema kwamba Qur'ani imeharibiwa, imepunguzwa, aya nyingine hakuna. Akasema huyu Ibn Hazmi ambaye ni mjasirifu sana atusingizia sisi Mashia kwamba ati sisi twasema Qur'ani imeharibika. Hujisemea tu hawa Wasuni wana dalili. Sasa wewe umeletewa kitabu hapa amo soma, wana dalili, kisha sema biri na tupe dalili ya maneno haya yakitokamana na mtu mwenye kuaminika katika Mashia, au hata si mwenye kuaminika, tupe dalili ya maneno haya yawe yamesemwa na mjinga wa Kishia, au yawe yamesemwa na peasant karawi, mshamba wa Kishia, au yawe yamesemwa maneno hayo na mtu tharthari wa Kishia. Maana tharthari nini? Kidomodomo, talkative. Tupatie kijitokative kimoja cha Kishia anasema maneno hayo, singizia watu tu. Lakini akisonga mbele katika kitabu hiki hiki ambacho kwamba kinaitwa Al-Ghadir, kwenye kitabu hiki hiki kurasa zimekurubiana, asema kuna mabadiliko ya maneno, hili kuweka hapa na hili kuweka hapa. Kwa mfano, aya ya Mwenyezi Mungu ambayo iko katika mswahafu inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Si hivyo aya hiyo, sivyo. Yeye huyu ambaye utafuta mshamba aliyenena kijineno ambacho ni tofauti, mshamba kijidomodomo, mjinga yoyote wetu tuna sisi maneno aya haikuteremka hivi, iliteremka hivi: alyawma akmaltu lakum dinakum biimamatihi, leo nimewakamilishia dini yenu kwa uimamu wake. Faman lam ya'tamma bihi, maneno harfiyan literally yako katika kitabu hiki kinaitwa Al-Ghadiri cha huwa Abdul Husaini Al-Amini An-Najafi. Kisha wenda tafuta wapi kwamba hawa si watu wetu? Huyu hapa aitwa Abdullahi, Yule pale aitwa Abdul Karim, yule pale aitwa Abdul Malik, yule aitwa Abdul Ghafur. Mwangalie huyu mshamba wa Kishia huyu aitwa Abdul Hussein. Waja ni wanani? Waja wote ni wanani? Au na Hussein naye una waja wake mpaka waitwa Abdul Hussein, mja wa Hussein. Mungu wake huu Mungu wangu angaliitwa Abdul Hussein huyu. Kisha asema faman lam ya'tamma bihi, yoyote ambaye hatomuandama Ali, Ali akawa ni imamu wake. Kumbula liko hapa, bombshell liko hapa. Asema ambaye hatomfuata Ali, wa biman kana min waladi, na akwambaye na kumwandama ambaye atakuja katika wanangu, min sulbihi, akitoka katika mgongo wa Ali. Mungu ndiye asema maneno haya, maneno haya ya Mungu. Alyawma akmaltu lakum dinakum biimamatihi, ambaye hatumuandama Ali na akawaandama wanangu. Waladi kwa Kiarabu ni mmoja na ni wangi, waladhuhu pia wambanawe ambaye hatumuandama Ali. Wa biman kana min waladi, na kwa ambaye atakuja katika wanangu, akiwa Mungu ndiye anayesema wanangu, hawa wana wa manani. Tusiringweni hicho. Yataka maneno tuelewe yasemwamo na yafahamikao. Haya, mtu yoyote na nipe tafsiri ya kufahamika, awe hawa wana waliochayo hapa si wana wa Mungu. Upo.
Sana Sheikh.
Faman lam ya'tamma bihi, mtu ambaye hatomuandama Ali, hatomfanya Ali ni imamu wake, wa biman kana min waladi, na kuwa mwandama atakayekuya katika wanangu, min sulbihi, watakaye kutoka katika uchi wa mgongo wa Ali. Wana ba Mungu, lakini watatoka katika uchi wa mgongo wa Ali. Mungu wetu ni mmoja,
Ya
tumekutana kwa Mungu mmoja hapo sisi. Tena ila yaumi alqiyama faulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Kwanza jambo la aya kubadilika hapa ni wazi, lakini contents ya aya, madhamini ya aya, yaliyobebwa na aya hii iliyothibitishwa na Mashia kwenye kitabu Al-Ghadir yatuweka mbalimbali mimi na wao. Sisi twasema lam yalid wala yulad, huyu hapa na watoto wake, waladi wanangu, min sulbihi, watakao kutoka katika uchi wa mgongo wa Ali. Ndanini viviroviro hivi sisi
Allah.
kutukana watu, ita watu makafiri? Jamani, usini yenu msituudhi bwana. Hawa humwita Abubakar maluni kijingwa chochote kikafiri ni nani bora kwangu kuliko Abubakar? Amundima Mombasa yote, Nairobi yote,
Dunia yote.
dunia yote. Hawa hututukania hawa, tukisema huyu mbwa huyu mkafiri, watu sima mwanane kuchuvonea ini jamani. Mungu hawatakuimeno inamuchiakilini alimune nao ama ini mahodari sana ndarandara renyo disichwayo baada ini kuchaya watukufu wa Mwenyezi Mungu Watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukafiri wenu tele makaratasi. Wabiwaladi wabiman kana min waladi min sulbihi fa anna tufakun. Twende katika masala ya Mungu. Kuna mashairi yameenezwa katika mitandao za shabakati zao kwenye hivi vidude vya kisiku hizi, na mpaka leo hawawezi kuyafita kwa sababu yametolewa, kila mtu aweza kuyasoma mashairi yao. Nenda uka Google tu, Google neno hili Aba Hasani, itakuletea ile aliyesema mfulani, nasema mfulani kwenye kitabu chake fulani, kwenye reference fulani, mashairi ambayo yanifanya mimi niwe Mungu wangu ni mbali na hawa jamaa wao ni mbali. Sasa mimi nitakuwasomea katika mashairi hayo manne tu, maanake marefu sikuweza kuyaandama yote, mmewatolea haya manne. Sikilizeni vizuri mashairi ya Mashia haya katika kumsifu Saidina Ali na kumlingania. Wasemaje kuhusu Ali hawa jamaa, mpaka Mungu wangu na Mungu wao wawe ni mmoja? Hawa wasema Aba Hasani, ewe babake Hasani, kwa Kigunya ishi Hasani, uishi Hasani. Aba Hasanin, ewe babake Hasan, anta ainul ilahi, wewe ndiwe Mungu haswa
الله اللهم المستعان.
wangu mimi, Mungu wangu ni Ishi Hasani. Kwa hivyo kwa kipande hicho Mungu wetu ni mmoja. Aba Hasanin anta ainul ilahi, Aba Hasan, wewe ndiwe Mungu haswa. Wa unwanu qudratihi samia, nawe ndiwe anwani ya kudra za huyo Mungu zilizo juu. Wa anta almuhitu biilmi alghuyubi, na wewe ndiwe mwenye kuzunguka ilmu ya mambo ya ghaibu. Na sisi Mungu wetu ni alimul ghaibi la yutli'u ala ghaibihi ahada. Mwenyezi Mungu kwetu sisi ndiye ajuaye ghaibu, wala hampungilishi mwingine ile ghaibu yake. Hawa ni wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, Mwenyezi Mungu ndiye ameyazunguka mambo, kila kitu amekizunguka kwa ujuzi. Hawa ni Ali bin Abi Talib. Wa anta almuhitu biilmi alghuyubi, wewe ndio uliozunguka ilmu za mambo ya ghaibu. Sisi ni wa anna Allaha qad ahata, hawa ni wa anta almuhitu ni Ali. Ilmi alghuyubi sisi sema za Mungu peke yake, alimul ghaibi wa shahada. Hawa alimul ghaibi kwao ni Ali. Tu pamoja kwenye Mungu hawa jamani, ha? Mungu wetu ndiye wao. Kisha amwambia fahal indaka ta'zubu min khafiya, wewe Ali kwako kuna kitu chochote chenye kujifita chaweza kujifita nao? Wama yazubu,
ولا يعزو مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض.
aya yasema hakuna kinachojifita na Mungu mithqalu dharra, chochote cha uzito mdogo hakijifiti na Mungu. Huyu mwambia Ali, fahal indaka ta'zubu min khafiya, kuna kinachoweza kujifitamana nawe? Tu pamoja na hawa kwa Mungu sisi. Kisha amwambia wa anta mudabbiru rahal kainati, wewe ndio mwenye kuendesha kijiwe cha vitu cha viumbe vilioko ulimwenguni, mwenye kuendesha mambo ya ulimwenguni ndiwe. Yudabbiru al-amra fi samai wal ardi, sisi Mungu wetu huitwa hivyo, Ndiye peke yake mwenye kuyapekesha mambo ya mbinguni na ardhini. Hapa mudabbiru alkainati ni Ali, chupa moja kwenye Mungu na amuslimunahum wa illatu ijadiha albaqiya, na wewe ndiwe sababu ya hivyo vitu kupatikana. Lakal amru, hukumu na utawala ni wako. Lakal amru, sisi twasema al amru
له الأمر، له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين.
lahu lkhalq. Usikose wekuja katika hii mihadhara wewe. Sisi mahufadhi Qur'an, unanaye hiyo haya.
له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Lahul khalqu, kuumba ni miliki ya Mungu, wal amru, na utawala ni wa Mungu. Hawa wasema lakal amru, wamwambia Ali al amru lako, si lahul khalqu wal amru, si Mungu, ni Ali. Inshita, ukitaka tunji ghadan, kesho utachuokoa. Mwambie Ali, ukitaka kesho utachuokoa. Wa inshita tasfa'u binnasiya, na ukitasfa'u binnasiya, na ukitaka utachukokocha kwa adheni tuje pepo motoni. Pepo utachupa ndio yale, moto utachupa ndio. Jamani, ikhwani, baada hadha sifai kusema famadha ba'da alhaqi illa dhalal fa anna tusrafun. Kisha mimi nauliza kitu kimoja honestly, kwenye hii dini ambayo tumeipokea kwa Mtume, pamoja na makosa ya hapa na pale ambayo tumekuwa nayo, kama masala ya kualikana eda, makosa si kwenu tu hapa amu kwa kumbanyia soma maulidi ha, kila mahala makosa yako. Sisi tulikuwa nayo, hata habari za maulidi tumesoma pamoja na wamenishikia mimi sana. Wewe msalamu upinga maulidi, wewe umesoma sana. Jamani, ninasoma sana, naandika maeda sana, mimi nimehudhuria sana kualikwa eda na kuzika eda, niendelee kuzika. Sisi tulikuwa kupiga matari tukifua cha eda kwenda kuzika. Mimi nilikuwa na sauti yangu nzuri, hata leo naweza kuimba vizuri tukaona raha zenu hapa, lakini niendelee kuzika eda? Hata alikuwa akifanya zamani kufanywa hiya. Tumeteza ngoma pale Kizingitini Ramadhani, badala ya tarawih tulikuwa tukitoza ngoma. Hawa walikuwa hawajui, watoto wadogo wamekuja juzi, lakini tumete. Mimi mmewahi kuteza ngoma na bakora yangu tukiteza na mimi nrudi niteze tena. Hatutubu. Mtu akitubu hulaumiwa au hulaumiwa akitotubu? Taka kuwauliza mlizingatie kuwa kwenye sisi hapa tulivyo sasa, vile ambavyo ni Waislamu, asili yetu ni Waislamu na dini yetu tumepokea pamoja na makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya katika ile dini kwa sababu ya utovu wa elimu, na tukakaa tayari kwamba lao atatoka mtu atuambie hili sivyo, sawa ni hivi, sisi tumwandaa, tuko tayari hivi. Na yote yale ambayo yalikuwa yana makosa mengi tumeyawata, na tuendelea sisi kupokea ya sawa, tukiyawata ya makosa. Mengine huondolewa na wakati tu, hayaondolewi hata hayangoji kutolewa aya na hadithi, wakati huyaondosha, kama beni la kambaa na beni la nini tena la skochi na kambaa, yako wapi? Hakuna, hayakuondoka kwa aya za Qur'ani, yaliondoka kwa wakati, kama nondo na kijiti chundwa siyu na wana yao na Kizingitini kwa tini na kwa hiyo kwa Tongani na kwa tini rasini, yaliondoka kwa wakati. Na yako yale yaliondoka kwa watu kusoma, Wa mambo haya ya pwani. Sasa mimi nauliza kwenye asili kiini cha dini yetu, alhamdulillah, sisi Wasuni kwenye kiini cha dini yetu vile tulivyokuwako, mara wakaja watu wakasema sasa sisi twataka muwe mashia. Walituletea lipi ambalo ni bora tusilokuwa nalo sisi? Ikawa madamu umekuja ushia, sasa ule usuni tuliokuwa nao sisi na ulamai wetu tutauwaka kwa jambo lipi la pambo? Hebu kaani mufikiri kwa kalamu, kipande na karatasi, muandike kulikuwa kitu kadhaa kwa wasuni hakuna. Ulipokuja ushia kitu hiki kimepatikana. Kwa sababu hivyo hiyo tumelazimika kuandama ushia. Ni lipi?
La muta.
Ni zuri? Mimi nauliza moja zuri, mtatushaeleza mambo yake. Na tafuta zuri ni lipi? Ni hilo. Kwa hivyo basi hilo halitutoi kwetu likatupeka kwa watu. Watuletea misaada bwana. Red Cross pia huleta misaada. Tuingie katika dini ya Red Cross sababu huleta misaada. Hawa bwana walikuja kukuta ule msikiti wa Swafa mdogo, wakaujenga kipande cha msikiti. Twataka sisi mijijumba ya misikiti yenye kukufuriwa Mungu ndani. Msikiti wa Muislamu ni al-ardhu tu, wajuilat al-ardhu li masjidan wa tahura. Hatuna lazima kupatikana mijisikiti. Liko jingine au kutukua jeneza. Mlituletea kutukua jeneza la Huseni, kila mtu kuone. Sisi tuwe humzika Huseni tu siku zote. Siku zote sisi huzawa Mtume na siku zote huzikwa Huseni. Hatuangalii mangine. Ni lipi hilo ambalo kwamba ni limekuja kwa sababu hawa mashia sasa hatuna budi ile tuandame kwa lipi? Kuwatukana Waarabu? Sisi wenyewe hatuwezi kuwatukana Waarabu, sharti tujiliwe na ushia na tuwatukane wakiwa na watukana. Jambo jingine ni lipi? Gurupu mbili hapa amu ziweko gurupu mbili. Sisi tuna ufukara wa magurupu. Sisi tuna magurupu tele hapa ya siasa, yule nani, yule nani, yule mbwana. Magurupu ndio tunayoyatafuta. Tulikuwa tuna mawili, tuwe na la tatu. Ndilo hilo tuta au lipi? La ilaha illallah. Lipi jipya lilokuja ni lipi? Au
Nchi. Nchi.
senchi vile vile hawa kina hawa wataka urais anakuya moyo iye wataka urais tatoa na ule senti, na wengine watatoa, na wako wengine sisi ukaa miaka 10 tukiwatukana, wakija na senti sisi huandama yako senti hatujapata jambo. Kwa ufupi, hakuna jambo la kuwafanya watu waate usawa wa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake kwa ajili ya msimamo huu, sababu hakuna kitu kimoja mimi nakiona kilileta mambo haya, kuvutana watu kidini, hata ndani ya family moja, ikawa members fulani wa family watafute mkao wao usiokuwa wa wale wanaoteta na wao. Labda hili family hii na family hii wana fulani wana waami zetu teta nasi, Basi sisi tutafute msimamo wetu. Au tumekuwa sisi tumedangana siku nyingi, tutafuta pesa kwa itana ishina wanaosema Bajuni, au kwa udi na uvumba, twatafuta pesa hatuna namna. Ikawa pesa zilizokuja zimekuja kwa mlango huu. Au bisha hodi ya ushia hapa kwetu sisi haikuwa ni ile meli kutoka Kuwait? Bisha hodi haikuwa ni ile? Ikawa watu wakafanya wazimu na vishaa, wange barabarani waambia watu, amtukanaye Aisha basi nitampa shilingi 500, amtukanaye Abubakar nitampa shilingi 1000. Vishaa hivyo viliingia hapa barabara, wazimu ulipatikana, wazimu kama huu. Ni hayo hivyo. Basi wewe unayeniuliza mimi, je, hawa mashia ni Waislamu? Mimi nimekueleza hayo, na mimi nimesimama hapa nimeact kama wakili wa ili jambo, kama advocate. I have presented to you, my listener, my case, kiasi cha uwezo wangu. Sasa nataka wewe uwe kama jaji kwa haya uliyoyasikia. Mimi na wao ni wamoja, wewe na wao mwaweza kuwa wamoja. Mungu wenu ni mmoja, dini yenu ni moja. Sasa ikiwa dini zenu mbalimbali ni mawili, moja wapo, wewe uwe kafiri, yeye awe Muislamu, au wewe ubaki ni Muislamu, yeye awe kafiri. My summing up. Hayo ndiyo maelezo ya suala ambalo mara kwa mara huwa mkituuliza, je, makafiri? Sasa kwa sababu ya kwamba maudhui haya ni mazito na wakati bado uko, sitaki kutoa nafasi fupi ya masuala, natoa nafasi ndefu, mwenye masuala yake niulize.
Amsha katika vitabu ambavyo waelezea, ni matatizo hapa, hatuna vitabu vile ambavyo wewe elezea za Shia kuweza kusambaza au kusoma kujua ile ukafiri ambayo wako nayo, na vitabu vyao wote wameficha, kama vile wanaoficha msahafu ambao sema hautatokea sasa karibu na kiyama, lakini kwa nini hatukufaida, tukujua ukweli, ambapo sisi tuna ukweli wetu ni huu, anatokeza wao kwa msahafu wetu ni hii, au Qur'ani ambayo imepunguzwa ni hii nyingine. Sasa kuna nini gani ya kuweza leo tutaka vitabu tuzipate?
Sawa sawa. Kwanza watu wamejaribu kuvipata vitabu wakavipata. Hakuna ambaye kwamba alikuwa hana vitabu vya kishia kama Ustadh Harith, lakini sasa yeye ndiye mwenye vitabu vingi vya kishia, amevitafuta pamoja na utu uzima wake, ameziagiza huku na huku, nyingine ameletewa kutoka Bahrain, anavyo. Na sisi tulipata Wahindi fulani wakatupa kina Uthman yule alikufa,
Naam,
nilipata tafsiru la Ayashi, kapata tafsiru Safi, na Sheikh Juma Amiri naye akaniletea Almizani, kisha Almizani mimi nikakitolea kwa mtu mwingine, mwanangu Muhammad Sharif Tantawi akapewa zawadi ya Almizani. Lakini sasa kuna usahali mmoja, mma pesa tu. Siku hizi kuna hivi vidude hivi, nikiona
naam.
hichi ni kidude kidogo, lakini vitabu vyao vyote viko hapa. Wewe ukitaka, ukishapata jina la kitabu chao, ukenda kwenye internet kigonga tu nataka kitabu fulani, kitakuja kile kitabu na kaseti zao na kujipaka kwao mavi na kula kwao mavi na kujikacha nkacha.
Siku hizi hawawezi kujifita tena, kwa sababu walikuwa wakifita kwa akili fulani ya kwamba yasifikirie Kenya haya, lakini yale yatokao Iraki sasa yako Mbojumwani kwa sababu ya hivi vidude.
Ndio.
Na saa nyingine hata si hii simu tu utayapata mobile, lakini ukiwa na kidude kama hiki utapata kwa uzuri na ukunjufu zaidi. Lakini hata simu yenye internet yaweza kukusaidia. Na vitabu sasa viko na ishara ziko. Habari ya Qur'ani kuambiwa nyinyi mwasema sisi tuna Qur'ani ya nyingine, basi itoeni hiyo Qur'ani. Sisi hatuulizwi kuitoa Qur'ani, sisi tuneni tunayo, sisi tunayo yetu ni hii tuitoao, tuichapisha kwa mamilioni. Nyinyi ndinyi wenye Qur'ani hii, wa kuitoa nini? Na nyinyi mnasema hii Qur'ani iko hangoni, itatoka baadaye. Hamkuatiwa hata kopi nyinyi. Usitiwe mtanga wa maka, iko wapi hiyo Qur'ani? Nyinyi mnasema tuna Qur'ani nyingine, kama mnayo itoeni. Ule wa Mombasa ndio hoja yake mbiti ya shishieo hii. Hatuulizwi sisi kutoa ukuzi huo, ukuzi huo wenu nyinyi. Sisi ikiwa hakuna Qur'ani ni hii tu ndivyo tutakavyo, ndio imani yetu sisi.
Mm.
Mwalimu, Wengine husema vijana wao husema kama sisi ni makafiri, mbona huruhusiwi kwenda Maka siku ya hija?
Aha. Aha, hili ni suala kweli liko, suala zuri. Mbona huruhusiwa kwenda Maka basi? Awaruhusiwa kwenda Maka ni nani? Si serikali ya Saudi Arabia? Si serikali mbovu ile, iko nini mbovu ile serikali? Serikali ya Mawahabi ile. Waruhusu nyinyi kwenda Maka, sio? Eh? Basi si wale watakuwa wamefanya makosa mengine miongoni mwa yale makosa wafanyao siku zote. Eh? Kwani wale hufanya sawa kwa nyinyi? Miongoni mwa makosa yao ni kuwapeka nyinyi Maka. Hatufai kuwaunga nyinyi mkono katika kuwatukana wale. Eh? Chero swala la kiserikali. Sichozungumza dini hapa. Dini iliyoko katika vitabu vyetu na nyinyi. Saudi Arabia Qurani. Hiyo swala la siasa. They might be wrong in their policy. They might be right in their policy. Lakini mimi niko hapa kama mwanachuoni wa Kibajuni mbele za watu wa kwetu Amu, na waambia dini iliyoko katika vitabu vyetu sisi Waislamu na vyao Mashia, na waleza lililoko. Habari ya kupeleka na Maka, mimi na serikali ya kupeka mtu Maka au kumzuia mtu na Maka sina. This is not a question to me.
Mwalimu, nitaka usomi zaidi hapa nipate kusoma.
Nini?
Mfano mathalan, mamangu na babangu na ndugu zangu wote ni katika Shia, mimi peke yangu ndo Sunni. Je, naweza kuwatapilia kuwasalimia na kashika mkono wao ama?
Ah, kabisa. Mamako na babako lazima watenda wema hata wakikufuru. Hata wakikufuru, na ndugu zako hufai kukata dhul arham. Umefahamu? Ni wa injahadaka tu ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Kisha hata babako akwambia kufuru, una ruhusa wewe ya kukataa kukufuru na lazima ukatae, lakini Mwenyezi Mungu akwambia wasahibuhuma fi dunya maarufa, tangamana na wao kwenye mambo ya kilimwengu, tangamana nao kwa wema, lakini katika ukafiri wao siandamane na wao.
Je, naweza kumwita kafiri mamangu na babangu?
Akikufuru nyewe sikuitwa kafiri tu, kafiri yoyote huitwa kafiri.
Naweza kumwita?
Sasa itakuwa umeambiwa tangamana nao kwa wema, kumwambia kafiri ni wema,
Na sisi waita hao makafiri.
si ndio? Unalo lile kwamba nkafiri, ushaitakidi kwamba nkafiri, lakini wewe ukaenda kumpacha mamako kumwambia hilo na hataki kuambiwa, si utakuwa kama wamkosea? Waleta vita wewe na mamako na babako, na umeambiwa usivilete hivyo vita, au sivyo?
Naam.
Lakini sasa akufuruo nyani, Basi
Swali
Ya Allah.
uliza baba.
ndio, hawa Washia wanamsifu sana Saidina Ali na wanadai kwamba Saidina Ali amesema maneno fulani. Kama sisi tuli Waislamu wa Sunni tunaamini kwamba Saidina Ali alikuwa ni sahaba wa Mtume. Je, Saidina Ali mwenyewe alikuwa akikubali sifa hizo alizokuwa akipewa wakati huo au?
Allahumma salli. Mashallah, swala nzuri sana. Kuna rekodi kwetu sisi Wasunni na rekodi kwa wao Mashia zenye kuhusiana na maneno ya Saidina Ali. Maneno ya Saidina Ali yakirekodiwa sawasawa, yote ni safi na hakuyakubali. Nitakupa mfano mmoja. Watoto wa Ali wengine walikuwa wakiitwa Umar na wengine wakiitwa Abubakar. Mshia akubali mwana mtoto wao aitwe Abubakar, akubali aitwe Umar? Kwa hivyo sasa wao si kwamba hutupinga sisi tu, wao mashuyu hata Saidina Ali hupinga. Fikira zao na Saidina Ali ziko mbalimbali. Umefahamu baba?
Naam sir. Yule mwanangu yule daktari amekwambia jicho zote hizi kidogo hizi ni saini. Tena somia wakisema kwamba jinsi yose ni kusikia ukinena kwamba Mtume alinena kwamba akhiri zamani wanazuoni wataabudu kigombe. Lipi?
Hakunena wanavyuoni, alisema watu tu, watu watakuwa kigombe cha watu wangu ni dirhamu, ni mapesa.
Eh, eh,
Umefahamu? Watu waabudu vigombe. We hujaona mtu akawa ni imamu msikitini akaaminiwa majumba fulani kwamba haya majumba tumeyaweka wakfu na msimamizi wewe, akayabadilisha katika majina yake yakawa miliki yake. Hujaona
Sawa, imekuwa
eh? Haya tokea bwana eh?
It's okay.
ametokea
Ni watu wangapi ambao kwamba hupewa pesa kuwapa waalimu wenye kusomesha, ukaaminiwa wewe, ukaambiwa hili gungijo ni mshahara wa miezi 10 za walimu, ukazila zote. Wale walimu kwa wawadau wapitia pitia wapa shilingi mbili tatu za kununulia popcorn manga
na ili hali naye mwalimu.
na wagunya unena senti alikusilimu na mwalimu kosa. Senti ni hatari sana, senti ni hatari. Wakati mmoja rafiki yangu fulani ambaye kwamba mimi ni rafiki yangu, tulikuwa tukijadiliana, nikamwambia haya mambo yaharibiwa na hawa wenye kutoa mapesa, na mimi nilikuwa nikikusudia wale wenye kutoa mapesa ya kuhui bidaa. Wako watu hutoa mapesa kuzitia nguvu bidaa kwa lazima. Kwa mfano mtu, watu wa kwetu Kizingitini, mtu akafiliwa, si imekwisha ile habari za hitima zimekuwa zisomi tena, akatoka tajiri akamwambia fulani, weka machanga, utaondoa machanga wako, utakupa mimi pesa za kuondolea machanga. Au weka shahidini. Shahidini kutindwa migombe na mapilau kwa itikadi ya kwamba humtoa mzee wake mtu mtanga kanwani, kutoka watu
Kasaidia.
wakausaidia mapesa. So hata hii habari ya maulidi na kutoa magari, haya mambo ambayo kwamba yajulikana, lakini kuna hayo watu pewa mapesa ili aweke machanga, ili aweke eda, ili aweke ukuzigani. Wako watu senti zinaujia. Na hata haya mambo haya ya bidhaa mengi yalikuwa yamekwisha, haya yamekufa kabisa, yalikuwa yamekwisha. Na leo vile vile yako katika kwamba yamekwisha. Watu walikuwa hutoa mapesa yao wakenda kwenye vituo vya bidhaa kwa pesa zao na wakagharamika. Sisi tulikuwa tukikusanya mapeni mwaka nzima kwa ajili ya kuyahamu maulidini. Mimi ni mmoja tukikusanya mapeni, tukishona magafaa, Ukipata shilingi sumuni ukaweka mpaka mwaka ukisha, wewe huwa una kama shilingi labda 8 au 10 au 11, basi wewe ni tajiri wa amu, waweza kuinunua ile amu shilingi 10,000 11. Lakini leo watu hupawa senti nauli tutakutolea magari bure, magari bure,
Kulala.
mahali pa kulala, chakula, nini nini nini. Leo yamebadilika mambo, ndivyo sivyo bwana?
Naam.
Kuna mengi.
Kuna itikadi nyingine ya Mashia ambao wanaita takia, na hiyo itikadi wanaitumia kusema kwamba Kiislamu inaruhusiwa mtu kudanganya. Kwa hiyo mtu uulizwe, wewe ni Muislamu, unaweza sema kwamba mimi si Muislamu ikiwa unataka kujitetea. Sasa wametoa dalili yao kwamba wakati Uislamu ulipoanza, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume ahutubie watu kisirisiri. Hiyo ni kwa sababu ya kuficha ili Uislamu usije ukaharibiwa. Kwa hivyo na wewe Muislamu ukienda mahali pia kuna Kristo hivi, ukiulizwa wewe unaamini Mwenyezi Mungu, ikiwa unajua kuna mahali utadhuriwa, wewe sema mimi simwamini Mwenyezi Mungu. Hiyo.
Asili ya mkakati huo, asili yake iko katika Uislamu. Mkakati huo wa kuweka mbinu za kujifita kwenye hali fulani. Ammar bin Yasir alipigwa sana mpaka akamtukana Mtume, kisha akajuta alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia si kitu, roho wako vipi? Akamwambia niko sawa. Akamwambia wakikurudia tena fanya vivyo hivyo. Lakini haya ni mambo sisi kwetu ya dharura ikitokea. Hawa jamaa wana tabia hiyo, la dharura huligeuza likawa ndilo la adha.
Msingi.
Kwa wao takia ni dini, mpaka imamu wao amesema attaqiyatu dini wa dinu abai, takia ni dini yangu na dini ya wazazi wangu. Kuitumia popote wao, hata wakija hapa msikitini aweza akatawariki kwetu, akafunga swala kikwetu. Hao ni masala ya urongo na unafiki. Takia imewekwa ikiwa roho itatoka, hatari itatokea, mtu apigwa karibu auawa, kujifita kwa sababu hiyo. Kama kwa mfano mwanangu, Mtume ameruhusu mtu aswali kwa mfano adhuhuri na alasiri bila ya udhuru, bila ya safari, bila mvua. Ikatoka hiyo kama kipengele. Ibn Abbas akasema Mtume alikuwa hataki kuwawekea tabu, yaani ikawa wewe lao itatokea kwa dharura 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 dharura, uwe wewe waweza kuswali adhuhuri ukaswali na alasiri kabisa, kwa dharura imetokea. Kwa mfano utajiliwa na jambo alasiri, wajua litakuja tu, sitopata kuswali kwa siku moja ya dharura, ukaswali adhuhuri ukaswali na alasiri kabisa. Jambo dogo ambalo kama hilo ni dogo sana. Kwa mfano mtu ataoa, atafunga nikaha saa 9 ya mtana. Jua mimi nishafunga nikaha, watu watakuja kunipambania na nitakuwa nitasimama kuwalisha watu chakula na wageni, na wengine nitakuwa lazima nikawasafirishe. Katika kutekeleza wajibu wangu huu mimi alasiri itanipotea. Umefahamu? Na wengine ukiambia pengine wakati ule nikiingia kwa ule mwanamke itakuwa na ubaridi huu, itakuwa nikisha kumwingilia siwezi tena kuoga, afadhali ni swali ya dhuhuri na alasiri kabisa. Kwa mfano, dharura ya siku moja. Lakini sasa wao wameyabadilisha, imekuwa ile dharura ndio dini ya siku zote. Umefahamu? Tofauti yetu ni hii.
Mwalimu, mfano mathalan mimi ni Shia na nimeoa.
Mungu akujalie mwanangu.
Mimi si Shia lakini nasema
Nimekwambia Mungu akujalie neno amina.
amin. Na niko katika mifano, hata mamangu pia ni Sunni na babangu pia ni Sunni, ndugu zangu wote.
Mwenyezi Mungu atatutimizia.
Lakini alikuwa katika mifano tu ile. Asante sana. Sasa nazungumza vipi?
Nakwambia mfano mathalan mimi ni Shia, kisha nimeoa mke na huni Suni na si mwato ile mke wangu, je, waweza kunipoka na akamuoa yeye na ikawa kwa Mungu sawa?
Haifai, haiwezekani kupokana wake
Na huyu kafiri.
wake kupokana yani hata wake wa makafiri tuwanyang'anye, sinyang'anye makafiri wake wao hatunyang'anye.
Sasa huyu kafiri, mimi kafiri mfano. Huwa iko mipaka hapa, sio? Huwa iko mpaka. Haya.
Hata wake wa makafiri hatunyang'anye.
Amfungua nami sasa. Maana mimi nilikwambia na madamu kafiri naweza kupoka.
Sinyang'anye hata mali yake hunyang'anye, hata kafiri basi kafiri hunyang'anyi pia mali yake.
Somesha nami hapo. Haya.
Huwezi kunyang'anya kafiri mali yake.
Naam, ustadha. Ama bwana husema Sidina Ali ni mlango wa ilmu. Wakusudia nini kusema hivi?
Waseme iko hadithi Mtume alisema, lakini hadithi ni urongo, hakuna hadithi hiyo, ni maudhui, imesingiziwa tu.
Ana madinatul ilmi wa Aliyu babu.
Asema yeye Mtume ni mji wa elimu na Ali ni mlango wake. Hakuna hadithi hiyo katika Uislamu.
Iko kile kitabu kinaitwa Wasati Nabii, iko hadithi hiyo.
Ngoja yule
Shekhe, kuna ile hadithi ya masahaba wawili siyokumbuki vizuri, nafikiri kama waligombana kati ya Khalid au Abdurrahman hivi, mpaka Mtume alipoletewa yale mashtaka, Mtume akamwambia ule mmoja katika masahaba wake, la tasubbu ashabi, ile sababu lurudi ya hii hadithi, la tasubbu ashabi. Sasa hawa jamaa wasema kwamba huyu ni sahaba na huyu ni sahaba, lakini mbone alimwambia huyu sahaba usinitukanie masahaba wangu? Ina maana huyu si sahaba, ndio maana akamwambia usinitukanie masahaba wangu. Sasa ufahamu,
ele hiyo la tasubbu, maana yake ni nini? Basi riwaya hiyo musiwatukane.
usitukane, usiwatukane.
Na Mtume akinena maneno yake huanena kwa umma Muhammad mzima, awaambia umma wote walioko na watakaokuja wasiwatukane maswahaba.
Sasa mushkili wasema kwamba mbona huyu aliambiwa na Mtume.
Baada ya Mtume hilo jambo kutokea kati ya watu wawili, alitoa statement ambayo ni ya kuwahusu watu wote, lisiwe hilo jambo, si kwa hawa tu, na kwa wowote walioko na watakaokuja wasitukane maswahaba. Iko hadithi ya Mtume asema, Allaha Allaha fi ashabi, mcheni Mungu kwa maswahaba wangu, la tajaluhum gharadan, usiwafanye ni goli yenu ya kuwashambulia na kuwatukana. Hiyo ni amri imetolewa kwa watu wote wasilifanye hilo jambo. Hakuna kipengele ati huyu si sahaba. Kisha hao wawili, Mtume hakusema la tasuba sahabiyin, usinitukanie sahaba wangu, akawa amekusudia ule mmoja, lakini Mtume alitoa alal umumi kwa watu wote, iwe ni statement hiyo ya kila mtu inamuhusu, ya kwamba jambo hilo la kutukanwa maswahaba lisipatikane. You get my point? Umenifahamu? Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Mwenyezi Mungu atubarikie haya machache tuliyosema. Mwenyezi Mungu atupe fahamu za mitume na hifadhi za mursalina ya rabbal alamin. Allahumma ya rabbi akrimna bi nuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahm. Allahumma ya rabbi iftah lana abwaba ulumika wa yassir alaina min khazaini rahmatika birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin.
Tuwatangaze inshallah kesho mazishi atakuwa Sheikh Juma Amir inshallah.
الشيعة
هم القائلون أن الرسالة أصلا كانت لعلي، غير أن جبريل أخطأ.
الشيعة.
يا.
يقولون علي وصي وولي النبي من بعد، وأن الأمة كفرت عندما بايعت الصديق بعد موت النبي.
الشيعة.
الشيعة بيكفروا كل الصحابة إلا خمسة: علي والمقداد وعمار بن ياسر وسلمان الفارسي وأبو ذر. بقية الصحابة كل الصحابة عند الشيعة كفر.
الشيعة.
يكفرون الصديق وعمر وعثمان وابن عباس وكل الصحابة.
الشيعة.
الذين يقولون لا يمكن أن تكون الدنيا بغير إمام من ولد الحسين.
الشيعة.
سيدنا الصديق عند الشيعة سارق، اغتصب الخلافة من علي.
الشيعة.
ليه بيسموا إمامهم آية الله؟ لأنهم يعتبرونه متكلم عن الله ومعصوم من الخطأ ولا يمكن أن يراجع.
الشيعة.
النصيرية ينكرون الجنة والنار ويقولون بتناسخ الأرواح، وعلي رضي الله عنه عندهم هو الرب، والنبي محمد هو الحجاب، وسلمان هو الباب، وإبليس الأبالسة هو عندهم عمر بن الخطاب.
الشيعة.
أولا الشيعة لا بيعترفوا بالأئمة الأربعة ولا بأصحاب الكتب التسعة.
الشيعة.
يقول البخاري يقول لك كذاب، الإمام مسلم ضلال، أحمد بن حنبل كذاب، أبو حنيفة جاهل. الشيعة ما بيعترفوش بأي حال من هؤلاء الأئمة.
الشيعة.
الروافض ليه تسموا روافض؟ قالوا وهذا هو الصحيح، لأن سيدنا زيد وهذا من أولاد سيدنا علي إمام كبير من آل البيت، قالوا نبايعك على أن تسب عمر والصديق، فأبى، فرفضوه، فسموا إيه؟ روافض.
ثم في يوم عاشوراء يأتون ببلية شوه الإسلام قصدا من خلالها. أصل أنا بتكلم ليه في الشيعة النهاردة اللي بيطلعوا على الشاشات الشيعة، وأوروبا وأمريكا المسلمين عندهم هم دول الشيعة اللي عمالين يلطموا وكل واحد يخبط لي على صدره لحد ما هيجيله سكتة إن شاء الله. شوهوا صورتنا، ما بيعبروش عن المسلمين. يوم عاشوراء بيعملوا إيه؟ أولا بدعة اللطم والنياحة في يوم عاشوراء على سيدنا الحسين اخترعها الشيعة البويهيون سنة 352 هجرية. موضوع انك تنوح على واحد ميت كل سنة في ميعاد موته هذا أمر لم يعرفه العرب لا في جاهلية ولا في إسلام. بيعملوا إيه بقى؟ بتشوفوهم أنتم، طلعوا يلطموا، كل واحد يخبط على صدره، يروحوا للحجام، يوم الحجام بالمشرط يضرب الرجل ينقره في جبهته يعوره صح، بالموس يروح خبطه واحدة كده يقعد الدم ينزل وعمال يجري بقى ألوف ويخبط كده. تخيل واحد مجروح وبيخبط كده وعلى دماغه يعني، فتلاقي دمه بينزل ودمه نازل على وشه، والصور دي تنقل. هو ده الإسلام؟ ده جماعة دمويون بشكل الهمج الرعاع دول. الأشكال القبيحة دي صدت غير المسلمين عن الدخول في الإسلام، وده بينشر من أعداء المسلمين عن قصد وبحقد وعن تعمد.